Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Ni jana tu tulikuwa tunampigia makofi huyu jamaa, with all due respect, kwa sababu ya kujitolea pale pale ambapo alikuwa CS Wandayi na kumwambia ukweli kwamba hey, tumezungumza lakini hatujaelewana. Wangapi wanakumbuka hii clip?
Open that we have not agreed, so that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. They gave us 10 according to the what they are going to have a conversation with EPRA. And we did state 35 up to 30. That was the communication. With all due respect, we respect each one of us here. And that is what we want it to go out, so that to our members and to the nation, that we did not come here in anything or to set up anybody. Together with the government, we are law-abiding citizens and we abide by the law. Thank you.
Jamaa ka trend sana sana mpaka leo asubuhi waandishi wa habari wamemfuata mpaka huko South B kwenda kumfanyia interview. Ah, jamaa akawa anaongea vitu vya maana sana, sio kama mliona hii video.
Respect. I want to be very honest with you. I didn't see it coming. Mimi ni mkulima mdogo. I'm part of the transport sector, which cuts across. Yesterday meeting started around 4 o'clock and 5. We had a meeting for 5 hours. The issue here is fuel increment, which has tricked down to the level of the mama mboga and the garage man who is here. In my background in training, I'm trained to give authentic information, authentic story to my clients. If you ask me, this is a bull, a weaver bird, and you are telling me it's a bulbul, I will not agree. Because as I portray the image of Kenyan people, that is why in our agreement we had not reached a consensus. We did negotiate, we had a long time negotiation where the ministry department headed by Chirchir and CS Wandayi that we wanted to have the fuel cut of 46 shillings. They gave us 8 based on the EPRA calculations, which us from the transport sector didn't agree with. We went into a break to have a consultation in between all of us, the stakeholders, which from the boda boda to the transport sector, truck drivers, Ubers, everyone involved. We settled that let us be candid enough and give our goodwill to our government, which we love so much. We settled at 35. At least if they can't give that, we were not able to part anything less than 30. So they came back. We negotiated again. They gave us 10, which we were not again comfortable with that. Because how do I expect to come out here and talk and tell my Kenyan citizens and the nation that I went there only to negotiate for 8 shillings, which again leaves us with a very big margin? Diesel is the driving force of economy. That is what we use. Again, we had to take a break. So they came up and said, now, after this, we are going to have a press statement where we were going to issue a statement that there is no agreement reached.
Okay, Bwana Kaunda, ningependa utuelezee, unasema kwa ufupi jana CS Wandayi
Na usisahau hiyo ilikuwa ni asubuhi. Baada ya masaa sijui 2 ama 3 vitu vilikuwa vishabadilika kabisa. Jamaa alikuwa ashabadilika mpaka hata so yeye ambaye tena tulikuwa tunampigia makofi tukisema jamani, tumempata mtetezi mwingine mpya. Before nikupe reaction yake baada ya kupata envelope ya brown, kwa sababu hapa hakunaga kuficha ficha vitu. Jamaa alilipwa kwa sababu serikali ilimwangalia hivi ikasema, ah, okay, ni wewe, with all due respect, okay, sawa, yani tunajua namna ambavyo tutakuweka. Ah, jamaa alikuwa anacheka yani akiwa na akina CS Murkomen pale, akina nani, akina Sakaja, alikuwa anacheka sana, nikajua hapa kuisha, tumeisha. Before nifike hapo kwa hiyo reaction, kwa sababu hiyo video lazima uione, naomba niwalete kwenu hawa watoto. Hawa Nimekuwa nikiwasaidia toka mwaka 2023, na kwa wale ambao wanafuatilia Double Updates, kuna muda huwa wanakuja hapa kuomba msaada baada ya muda fulani, and nashukuru sana kwa wote ambao tumekuwa tukisafiri nao kwenye safari hii hapa ya kuwasaidia. Stori yao kiufupi tu ndo tuendelee. So hawa watoto wanaishi huko Kawangware hapa Nairobi, na ni watoto ambao wana shida ya cerebral palsy. Kwa wazazi ambao wana watoto sampuli hii hapa, wanajua kwamba ubongo umeharibika na ni hali ambayo maybe maintenance tu, sio kitu ambacho kinaweza kikatibiwa. And huyu mama ambaye mnamuona hapa anaitwa Lilian. Lilian anafanya kazi nzuri sana, yeye ndo baba, yeye ndo mama hapa, anawasaidia moja mbili tatu and anahakikisha tu kila kitu kinakaa vizuri. So Lilian mimi aliponitafuta miaka kama miwili mitatu iliyopita, niliwatembelea mimi mwenyewe nikasema it's fine, tutashirikiana chochote ambacho mimi nitakuwa napata kivyangu au kupitia platform hii hapa ya Double Updates nitafanya chochote ambacho naweza nikafanya. So Lilian alinitafuta tena mwezi uliopita akaniambia, "Double J, things are not good, na kama inawezekana basi tunaomba msaada." So naomba msaada kutoka kwenu ndugu zangu wa team Double Updates, chochote ambacho nyie mnaweza mkanunua basi tufanye hivyo ili hawa watoto wapate usaidizi. Kwa mtu ambaye anaulizia ni vitu kama gani hivi vinatakikana, ni vitu vya kawaida sana. Kama unaweza ukapata mafuta ya kupika, unga wa uji, but not fermented, and sukari, mchele, maharagwe, mahindi, ile mafuta ya kupaka, ile ya Arimis, ile ya kawaida tu, Pampers, yani vitu vya kawaida tu, na mboga wa kienyeji, maziwa, fruits zile kama unaweza ukafanikiwa kupata, yani ni vitu kama Weetabix, sijui kama tunaelewana. And nitashukuru sana, unaweza ukanunua, unipigie simu niambie uko sehemu fulani within Nairobi, nitakuja kuchukua, nitawapelekea. Lakini pia kwa ndugu zangu ambao wanaweza wakawa wako mbali, though mimi huwaga na prefer kama unaweza ukanunua poa kabisa, unaweza ukaleta, but lakini kwa wale ambao wako mbali na wanaweza wakatamani kuchangia kwa kidogo chao ambacho wanaweza wakafanikiwa, ni sawa kupitia details ambazo zipo kwenye screen. Tumekuwa tukifanya hata challenge ya 20, 50, 100, 200, hivyo hivyo, chochote ambacho mtu anaweza kapata ili hawa watoto wapate msaada, uso bwana. Lakini pia sio lazima mtu achangie, kama kuna muda unaweza ukapata nafasi ukawatembelea pale, kaa nao, cheza nao, cheka nao, at least inakuwa ni vizuri sana muda mwingine kukaa nao, sio kitu kibaya mtazamaji wangu. And so far so good, mimi nawashukuru wote ambao tunaendelea kusimama pamoja, and mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Sasa tuzidi. Mimi ninapozungumzia with all due respect, namuona mtu ambaye alipata ka opportunity fulani afu akajifanya mtu ambaye anaelewa kinachoendelea, lakini baada ya muda kidogo tu hivi serikali wakajitokeza na wakamlipa ambacho amelipwa, na uhakika amelipwa, na baadaye akageuka tu mara moja tu, ghafla tu jamaa akawa anatabasamu tena.
With all due respect, and the respect that we have been given today here, as you can see, my sisters and brothers and the citizen of this nation, we want to extend that respect to the media and to the nation. What we have agreed here, I can confirm the CS Mbadi and CS Murkomen are seated here, Wandayi. I'm sorry for that. And our able governor, that the strike has been suspended. That is what I want our Kenyan citizen to hear. And since we have a nation to build and a government to run, Kenya is ours and we should build it. So therefore, on behalf of our transport stakeholder, our partner and our corporate, on behalf of our TSP, I want to assure them that since we have suspended the strike for give room to negotiation, and if that does not, if that we are not able to agree, we'll come back for the same. But for today, the nation should run. Thank you very much.
Kuna content ame create Terence Creative. Nimecheka sana mtazamaji wangu. I think ambacho nazungumzia au ambacho najaribu kuexplain hapa, Terence anaweza akakuelezea vizuri sana. Hebu angalia hapa kitu ambacho kimefanyika.
Hapana, hapana. With all due respect, hatujaelewana na mgomo inaendelea. The strike is on. Nĩũguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Unajua mheshimiwa, nyinyi ndio mnasumbua.
Sema hii kitu si Gachagua.
Sasa unachapwa na nani na sisi ndio tuko ground?
Makachakwa.
Ya kasuti nimepata.
Sasa sumalize basi, maliza tuone. Maliza hata ndio tuongee next week.
Haya, acha niongee nao.
Haya.
Haya. Ah, tusoke bara, tusoke bara, tusoke bara.
You get it? If you don't get it, forget about it.
With all due respect, and I can say with Wamadai here and Mukome, that we want to extend the same respect to citizens because we have a nation to run. So I would want to say that the strike has been suspended, na wasipotuelewa tutarudi hapa. Yeah, thank you very much.
Lakini pia Rigathi Gachagua kwenye press yake ameizungumzia historia, oh, wametupea one week. Yani kuna vitu vingine ukiangalia tu unajua tu ni ukora tu, ni ukora tu. Hiyo one week sijui ni ya nini yani, one week wakiongea nini ama wakifanya nini, na tayari sijui diesel imepunguzwa na 10 bob alafu mafuta, yani wana balance tu, yani I don't know what's happening with these guys. Alafu with all due respect, anataka tuamini kwamba kilichotokea ni kitu kizuri. Yeah, sometimes unaangalia tu watu unashangaa, jamani, hao ndo watetezi wetu yani. Unashtuka mwenyewe unaangalia unasema jamani, hao ndo watetezi wetu. Rigathi Gachagua amesema hapa kwamba nyie bwana inabidi mshukishe tu yani mafuta, acheni mambo mengi yani, sijui mnaongea ongea sijui nini. Same nimemuona pia Eric Omondi pia amezungumzia the same thing kwamba nyie mmelipwa hizi stories za one week, hizo ni stories za jaba. Kama wenyewe mshapandisha mafuta okay, mtateremsha siku gani? Yani ndo swali ambalo watu walikuwa wanaulizwa, au wao wenyewe kama wadau kwenye sekta ya mafuta walikuwa wanaulizwa, nyie watu bwana, mipango yenu kwani ni gani?
Hi guys, punda imechoka. Enough is enough. If the fuel prices don't go down, if they don't reduce the fuel prices, we are going to have a whole week of total shutdown. Kenyans are tired, Kenyans are burdened, Kenyans are exhausted, Kenyans are depressed, Kenyans are stressed, people are dying, people are killing themselves, children are disappearing. How many missing babies have we had last week? This week alone, we are missing 3 babies and the government is doing nothing about it. Fuel prices, twende. Hivi ndio venye Wakenya wanafanya, hawakuli, hawakuli ni kubeba tu mizigo. Yeah? Kenyans are burdened. We are requesting companies, factories, corporates, brands, allow your employees 1 week break. These people are not okay. Wacha Wakenya watulize akili. People are depressed. Watu wanajiua. Kesho tunaendelea. Kesho Tuesday tunaendelea. Wednesday tunaendelea. Thursday tunaendelea. Friday, Saturday, Sunday na mpaka Monday. Na tena tunaendelea mpaka fuel iende chini. Punda imechoka. So if you're a company, a corporate, allow your employees to take a 1 week break. It is well deserved. Wamepitia mengi. Now any company that will insist on its employees going to work, we will cancel you. And more than that, we will boycott your products. Kama we ni bank, hatatumia bank yako. Kwani banks ziko ngapi? Tukiona bank hata moja ina insist. Unaona venye Wakenya wanashtuka shtuka, unaona? Unaona venye wanashtuka shtuka? Huyu anataka kukula nyasi, siwezi kubali akule abebe vitu. Akuli abebe hizi. Abebe mizigo. Si ndio? Unaona venye anashtuka shtuka? If you're a company and you force your employees to go to work this week, hata punda imekuambia. Kama Bible punda iliongea, imekuambia. If you're a company or corporate and you force your employees to go work tomorrow, Tuesday and Wednesday and Thursday and Friday, we will cancel you and we will boycott your products. Bro, tutole punda hizi vitu. Wacha akule. Wacha akule. Wacha aende, wacha aende. Enda, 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 wacha aende. Wacha aende, wacha aende. Wacha aende kabisa. This country has a lot of people, a lot of sectors, A lot of groups, a lot of individuals. It is a country of 56 million people. And when the government raises fuel prices that high, it does not only affect the matatu industry ama the truck industry. It affects every single person. Kutoka kwa mama mboga mpaka kwa CEO. There are people who are driving on these roads. Wengine watumii matatu, wengine wanatembea. Wengine hiyo mafuta ita affect vitu zingine. Sasa kerosene imeenda juu. So what about my grandmother, your grandmother, that woman in Kibera, ama mwenye ako ushago anatumia kerosene? Sasa yeye ndo tumemumaliza. And then I'm seeing these few individuals very smart, bana, watu si wajinga, watu si wajinga. Hii ni game ya town. Their body language, wamefurahi, wanacheka, 7 days, tume call off strike. We were very clear. We said we're going to have a total shutdown until the fuel prices are reduced. So you cannot come here and tell us as who. That was a matatu strike. Nyi kama rudi kwa barabara, God bless you. Hizo ni matatu zenyu. We have no, those are your matatus. Yeah? Sisi tulisema ni total shutdown until fuel prices go down. Have they gone down? They have not gone down. They have not gone down. We need the government to understand the predicament, the suffering of the citizens. We shall revisit. So sisi bado we stand on what we said until the fuel prices go down. That is it. We are demanding that the fuel prices go down ndio tufungue hiyo total shutdown. We need the government to come and tell us tumereduce mafuta. Hiyo tu. Otherwise hiyo yote ni mchezo ya town na tunaijua. Hiyo yote ni mchezo ya, and we shall revisit. We shall, hata hiyo 7 days mnasema yenyu itaisha. Hata hiyo 7 days mmepeana itaisha. Na kama mmeenda mkalipwa, Mungu amewaona. Kama mmeenda huko nyumba mkachukua mabahasha, Mungu ameona. Na hata hiyo 7 days mnasema tunaanza kuhesabu leo. Leo ni Tuesday. Si bado itaisha tu. We shall revisit, but our total shutdown is ongoing. Hamjatuambia mmediscuss nini, hamjatuambia mmeongea nini, mmeagree nini, ni mnatuambia 7 days. Haya.
The one week strike suspension is just a decoy. There will be no negotiations. I urge the transport sector and Kenyans to continue agitation until there is justice. It is no longer sustainable to run many businesses in Kenya. Business people should not be used as conduits by cartels to make breaking profits. Instead of William Ruto sitting down in the office to work, he is hopping from one flight to the next, attending international conferences that can be attended by directors in their ministries. William Ruto and his government, please swallow your pride and listen to the people of Kenya. You will not look weak, although you are. Look at the mirror. You may not like what you see, but it's the reality of the matter. To the commander of goons that are destroying property and
Alafu nikimalizia, nilitaka sana watu wamsikilize huyu SG wa UDA. Omar sometimes huwaga anafikiria vipi? Yani si ndo kukosa content, kitu cha kuzungumza cha maana ambacho watu wanaweza kukaa chini wakasikiliza, au ni nini mbaya na huyu SG wa UDA? Tupo na shida hapa wenyewe, unaona kabisa tuna struggle na hizi stories za mafuta si na nini na vitu kama hivyo. Afu jamaa topic yake yani inakuwa yani unamwangalia unashangaa huyu jamaa shida iko wapi? Eh? Hebu tutazame kwanza, ni kipande tu ambacho nilitaka watu wapate ndo tumalizie.
I will also address the second matter of the killing or the brutal murder of Rachel Wandeto Muthoni. May her soul rest in peace. As a party and as a nation, we equally condemn in the strongest possible terms the horrific and barbaric killing of Ms. Rachel Wandeto Muthoni, who was political fanaticism, intimidation, or violence.
Such primitive and inhumane acts have absolutely no place in a civilized society such as Kenya. Any leader or political actor who sows the seeds of division, sectarianism, and intolerance among Kenyans merely because of differing political opinions only creates an environment that incubates criminality, violence, and national instability. We convey our deepest condolences to the family, friends, and the loved ones of Ms. Rachel Muthoni. May her soul rest in eternal peace. Sasa kidogo kwa lugha ya Kiswahili, lugha ya baba na mama, lugha ya taifa, nitajaribu kwa mukhtasari kueleza yale ambayo nimesema, manake tumefika katika ule wakati ambazo hisia za kisiasa na changamoto za kikabila zimechukua mkondo pasi na ukweli wa kitaifa na wa kimataifa, kwamba kwa muda mrefu tumewaangalia watu wachache wakijiita viongozi wa upinzani, mmoja akiwa ametota na ukabila, mwingine akiitwa ile tikiti ile watermelon, wengine wakiwa ni wa shutuma za mauaji, leo wakijichomoza kujionyesha kwamba wao ndio wako na suluhu wa hili taifa la Kenya. Miaka nenda, siku nenda, siku rudi, wao wanamwaga uhasama na chuki za kikabila, wanachukua mikondo ya kitaifa na ya kimataifa wakaiweka katika mipangilio ya kikabila. Ndio kaona hata yale matokeo kwa idadi kubwa ya taifa ya Kenya yanakuwa ni mikondo ya matokeo yanaenda katika misingi na maeneo ya kikabila. Na sisi hapa tuko kama taifa, kama watu wa UDA, tunataka kujenga taifa moja. Hiyo ndio mwito wa Rais William Ruto, na hiyo ndio mwito wa UDA, na hiyo ndio mwito wa broad based government. Lakini tumewaangalia kwa muda mrefu sana, wakilala, wakikojoa ni William Ruto na uhasama wa kikabila. Na mimi tumefika wakati sisi pia si wale vijana tena, sisi ni wazee katika hili taifa. Na mimi ndio huweka hizi mvi watu waelewe, kuanzia tukitoka katika harakati za ujana mpaka sasa tunakuwa wazee. Wazee ni hekima, uongozi ni maarifa, uongozi ni hekima. Lakini tumeona mijirzere yaliyoshindwa katika zile serikali iliyopita. Watermelon, yule mmoja alikuwa DO mwizi, yule mmoja alikuwa muuaji. Leo ati ndio hao ndio mpangilio wa upinzani. Sisi upinzani huu, hii serikali by the way, ndio serikali imejumlisha idadi kubwa kabisa ya vijana, kutoka rais ambaye ako na ujana na ameanzia siasa zake ujanani, mpaka viongozi, mwenyekiti wa chama hichi, katibu mkuu wa chama hichi, ni watu ambao tarehe yao na historia yao inaweza ikaandikwa na Wakenya kwa kupitia katika vyombo vya habari na utafiti unaoitwa open book. Lakini leo wamechukua urongo wakaufanya ni ukweli, na wakachukua hawa vikaragosi wakatumia ule urongo kuweza kuchochea Wakenya. Na tumefika point ambayo sisi kama Wakenya tunakaa na tunaomba Wakenya wenzetu wale wengi ambao tunawajumlisha katika hii serikali kwamba ni wakati sasa imefika tukae kama nchi moja na tukabiliane na ukabila ule huko. Nimesema katika hii taarifa yangu kwamba kuna misingi fulani ambayo inaathiri vipi tunaweza kuweka bei za mafuta ndani ya Kenya. Sisi kama Kenya hatuna mafuta yetu. Mafuta hayana, bei ya mafuta haiko katika mkono wa serikali ya Kenya, iko katika mikono ya mikondo ya kimataifa, international trends and phenomena. Na sisi pia tunaathirika kama wengine. Hakuna nchi yoyote ndani ya ulimwengu hata moja imeandamana kwa ajili ya bei ya mafuta ndani ya nchi zao kwenda juu asilimia 40, 50 na kadhalika. Lakini hawa vikojozi wanatuonesha sisi ukabila, wanachoma infrastructure ambayo tumeijenga na damu na jasho letu, wanang'oa infrastructure.
Kila wakati ukabila ni kung'oa infrastructure. Na zile sehemu ambazo katika historia ya Kenya zilishughulikiwa zaidi. Nilikuwa namwambia Cecilia, leo Lokichar, Lokichogio, North Horr, Banisa, huku Northern Kenya hawana barabara. Wewe unang'oa barabara ile umejengewa, alafu una expect sisi tuje tu repair? Sisi tulioko katika hii serikali tutamwambia William Ruto, mwanzo tumalize huko kwingine kabla kuja ku repair hii ambayo watu walivunja kwa chuki na uhasama. Haiwezekani. Sisi pia ni Wakenya. Huwezi ukaleta hisia za kikabila kila wakati, ukatutisha kila wakati, ukatisha wenzako, mkachomana, mkachoma infrastructure. Wewe huna elimu. Watu hata kina Kioni walisema uliwaibia pesa ukiwa katika hostel, na kila mtu anaweza kuitilia mkazo hiyo taarifa. Ukaibia watoto wa ndugu zako, ukaibia watu kila wakati, ukaibia mpaka watu chakula cha ufadhili. Alafu leo unakuja kutufundisha sisi uongozi. Mimi nawaambia, tumefika pale kiwango tumesema tutailinda hili taifa. The duty to protect rests with the government of the day. Kwa hivyo, sisi tumesema zile athari. Leo mtu anasema, oh, kuna kijana mmoja ama blogger anasema, wajua mafuta ya Kenya hayapitii Strait of Hormuz, yanapitia hapa. Na Wakenya wakaretweet. But Strait of Hormuz ina account for 25% of the supply chain ya mafuta ya ulimwengu mzima. Ina create scarcity. When it creates scarcity, it impacts on the price. So many read. Mlituita sisi watu wa pwani mafala, lakini siku hizi pia sisi tunasoma na tunaelewa. Hii ufala uko katika watu tu wanachukua surface issues, diagrams. Inachokesha. Propaganda is running a country to destruction. A few ethnic lords, chauvinists, wana run hii nchi to destruction. Haiwezekani. This nation will survive. And I want to assure all young Kenyans, hamutobaguliwa kiukabila, hamutoregeshwa pale mulikuwa, hatutokwenda katika imla za Kenyatta, hatutokwenda katika ubaguzi wa Kenyatta, hatutokwenda katika sijui development ya high potential area. Kila Mkenya ako na high potential. Na kila sehemu ya Kenya iko na high potential. Hakuna mtu anaogopa. Tukisema tunaambiwa ni wa kabila, waseme watu fulani peke yake. Haiwezekani. Haiwezekani. No. When we see tribalism, and I was in the Commission on Human Rights, go and look at my articles. I cautioned Kibaki of the pervasive and divisive ethnicity that he cultivated in this country, despite Kenyans coming out in their numbers to vote for him. Hao Wakenya waliokwenda katika 2002 wakapigia Kibaki ama Uhuru Kenyatta, walikuwa hawajui hao wawili ni Wakikuyu? How then did we so suddenly become tribal? Mukaanza kubagua watu katika idara za maserikali, wakati wengine wanashikilia. Siku Moi aliposhikilia, mliita Moi passing cloud, mkaita Moi limping ship, sijui mkasema nini, sijui warriors. Ruto akichukua, mnaanza kusema one term. Kama vile Moi was not a passing cloud, neither is Ruto going to be there for one term. He will serve his two full terms kwa mapenzi ya Mungu. Tumefika point where we must tell each other the truth. We are also students of history. When we understand how this country has been governed, we understand the humiliation hii nchi imekuwa nayo. Yule watermelon hawezi hata kuondoa vumbi katika barabara ya watu wake. Hana hata maarifa ya kukaa katika serikali miaka 30, akatengeza hata kibanda cha uchawi. Usilituletee bwana. Alafu leo nataka kutuambia unaweza jenga nchi? Hata wachawi tu akawaleta pale, akamwambia, "Mkae hapo muwaroge watu." Umeona? Sisi hatuwezi kukubali hiyo ujinga. We have gotten to that point in our lives when we must say enough is enough. Mnaharibu nchi bana, throughout. Ni nyinyi tu mnang'oa infrastructure. Ni nyinyi mnaibia watu. Kwani Ruto aliwafanya nini?
What has Ruto done to you that is so bad that if you sincerely feel he is incapable of leadership, why don't you just wait for 2027 and exercise your democratic right? Go where? Which passing cloud? Do what? There is a constitutional transition in this country. Kwa hivyo nataka kuieleza hii kwa Kiswahili. Unajua watu wangu nyinyi mnasema hawajui Kizungu, lakini mimi ni mtu wao pia, na unasikia Kizungu yangu si mbaya. Unajua hao watu sema, kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Karigithu, alikuwa Director General wa KMA. Akaulizwa, "Mbona hujaajiri vijana wa pwani hapa?" Akasema, "Hawajui Kizungu." Sasa kama Kizungu ndio kusoma, mimi nimesoma. Kwa hivyo, kwa ajili ya zile gharama za kimataifa zimeenda juu, bei ya landing cost ya fuel hapa ndani ya Kenya pia ikaenda juu, na kama ulimwengu mzima bei imeenda juu, lakini serikali yetu iliweza kufadhili or to take part of the cost ya gharama ya mafuta. Ya kwanza kwa kutumia, tulikuwa tumetenga 16 billion ya Petroleum Development Fund ambayo tunatumia kwa hii mambo ya fuel stabilization. Gharama ya mafuta ya April, landing cost was lower. Tukatoa mchango wa bilioni 6, ndio tukaweza kuweka gharama ya mafuta chini kidogo. Huu mwezi wa Mei tukaweka mchango mwingine wa bilioni 5 kama serikali. Na licha ya kuweka huu mchango wa stabilization kutoka Petroleum Development Fund, bei vile vile bado ikaongezeka kwa shilingi 46 kwa upande wa diesel ambayo ndio inatumika kwa idadi kubwa. Katika hizi bilioni 5, bilioni 4.5 zilitumika kusubsidize diesel na nusu bilioni, 500 million, ikatumika kustabilize kerosene. Na vile vile serikali ilikuwa tayari imetoa mchango wa zaidi. Walikuwa wametoa mchango wa kupunguza gharama ya VAT, value added tax, kwa nusu. Na athari ya kupunguza VAT, sisi mkusanyiko katika kodi ya mafuta kila mwezi kwa kupitia VAT ni bilioni 25. Kwa kukata kwa asilimia 8 ama kwa nusu, tukafika katika bilioni 12.5. Kwa hivyo ukijumlisha ule mchango ambao serikali so far umeweka kwa ku exempt VAT, inafika karibu bilioni 16. Na ukijumlisha na ile pesa tumeweka kutoka stabilization fund ambayo inagharimia karibu bilioni 11, alafu jana usiku kwa kupitia ushauri wa rais na kwa kupitia ushauri wa mkuu wa sheria Dorcas Oduor, kukatolewa mchango mwingine wa bilioni 2.75 ambayo sasa ikaweza kupunguza gharama ya bei ya diesel kwa shilingi 10. Ndio sasa diesel hapa ndani ya Nairobi imeshuka to 232. Kwa hivyo, ile ambalo wale sekta ya matatu wanaitisha ni kwamba tukate bei na shilingi 35. Sisi kama serikali tayari tumekuwa tumepunguza VAT, tayari tumeweka stabilization fund hapo awali, na tayari tumeweka stabilization fund ya mwezi wa Mei, na kwa hivyo, na tukaongeza tena kutoka tu stabilization fund, sasa kumesalia kama bilioni 2. Kukawa hakuna tena ile flexibility ya kuweza kupunguza zaidi kwa ajili then itaathiri ile domestic Tax, kukusanya ushuru, na itaathiri sekta nyingine ya kiuchumi. Na sisi tunajaribu kuwaelezea Wakenya wenzetu kwamba lazima vile vile tulipe zile deni ambazo kina Uhuru Kenyatta walituletea wakatutweka. Lazima tulipe masala ya elimu, lazima tufadhili pensions, lazima tulipe mishahara, lazima tuendeshe mikakati ya afya. Hatuwezi funga nchi kabisa. Ndio tunaomba kwamba kwa huu muhula kila mtu ajaribu kukaza kamba pale atakapoweza. Na wengi wenu mumetufahamu, na nimeona hata video nyingi sana watu wakisema kwamba kuna masala ya fuel stabilization, global phenomenon ambayo imetokea ulimwengu mzima, na wametufahamu. Wao wanataka sisi tunatumia diesel lita milioni 8 kwa siku. Ukisema sisi tutumie tutoe ufadhili wote kwa ujumla, tukate ile pesa ya juu, itamaanisha kila siku tutumie shilingi milioni karibu 400, 386 million.
Okay, sasa ndo namna vitu vilivyokuwa. Kindly tuendelee hivyo hivyo. Kindly subscribe kwa wale ambao bado, like the video, utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. And kwa ndugu zangu ambao wana share, you can do that, there is no problem, utakuwa umesupport sana. Tukifikia na watu wengi ndio inakuwa ni vizuri kabisa, si ndio? Bye bye.